Huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Wapendwa katika Kristo, Injili ya Jumapili hii inagusia neno moja ambalo tunalitumia sana katika maisha yetu ya kila siku, neno la kujiongeza. Ili neno la kujiongeza limetoholewa nafikiri miaka karibuni tu, sio kwamba ilikuwa liko kwenye matumizi ya lugha yetu ya Kiswahili kwa miaka mingi iliyopita. Nafikiri ni ya miaka juzi juzi tu, unaambiwa mtu unaongea na mtu au anakuelekeza jambo fulani anakuambia jiongeze. Au anakuelekeza jambo fulani baadaye anamalizia hapo, jiongeze ndugu yangu, jiongeze. Usiridhike tu na kile kilicho, au usiridhike tu na jambo lilivyo, usiridhike tu na jambo unavyoliona. Inabidi uwe na uwezo wa kwenda mbali zaidi, uwe na uwezo wa kuona mbali zaidi, uwe na uwezo wa kufanya zaidi ya kile ambacho kwa kawaida watu hukifanya. Sasa Injili ya leo inatuelekeza katika mfumo huo huo wa kujiongeza. Anasema kwamba inasemwa kuwa jicho kwa jicho, jino kwa jino. Inasema jiongezeni. Uweze kulipiza baya kwa ubaya, jaribu kulipiza jema kwa ubaya. Kwa kila baya unalotendewa usilipize kwa baya, kwa sababu kulipiza kwa baya utakuwa huna tofauti na yule aliyekutendea baya. Maanake utakuwa wewe huna la ziada ya kusema kwamba wewe basi ni mtu wa pekee, hakuna. Ili basi uweze kuonekana wewe ni tofauti, wewe ni tofauti na ni wa pekee, na zaidi kama kuonekana kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, unapaswa kujiongeza na kufanya tofauti na yule anayekufanyia ubaya, na yule anayekutakia mabaya, yule ambaye anakutukana, yule ambaye anakuchukulia kitu chako, yule ambaye hapendi kukuona, yule ambaye labda hapendi hata kusikia habari zako na kadhalika. Jiongeze, jiongeze, fanya zaidi yake, fanya kinyume chake ambao ni zaidi ya ubaya wake. Hapo utakuwa unaishi kweli kama mwana wa Mungu, na zaidi pia utakuwa unainjilisha, utakuwa unatangaza upendo wa Mungu ambao kila mmoja wetu anaalikwa kuishi. Utakuwa unatangaza upendo wa Mungu Baba ambao kila mmoja wetu ameitwa kuishi kila siku, kwa matendo, kwa maneno, hata kwa mawazo. Hata kwa mawazo. Mfano mrahisi tu ni kwamba kama sisi ni wana wa Mungu na Mungu, tunaweza kusema hivi, Yesu anataka kumaanisha kwamba tunabidi tuendane na uhalisia wetu. Kama sisi ni wana wa Mungu na Mungu ni upendo, manake sisi inabidi pia tuwe wana wa upendo. Sisi inabidi pia tuwe wana wa upendo, na matunda yetu inabidi yawe ya upendo. Ni kama kusema kwamba mzabibu matawi yake daima yanatoa zabibu, haiwezi kuja kutoa miiba. Ukitaka kujiita kweli wewe ni tawi la mzabibu, basi ni sharti kwamba msimu wa matunda unapokuwa unatoka, yanatoka matunda ambayo ni mzabibu na sio matango pori, au na sio matunda ambayo yasiyofaa kuliwa na sio miiba. Yanatoka mambo mazuri kwenye mti mzuri. Hamna mti ambao ni matunda haya unaweza kutoa matunda tofauti. Yaani useme kwamba mlimao utoe maparachichi au maparachichi utoe malimao. Haiwezekani. Ni kusema kwamba sisi kwa sababu tumepata uhalisia huu wa kuitwa wana wa Mungu, kwa sababu Yesu Kristo amekuja kuishi kati yetu. Yesu kwa katika hotuba yake kule mlimani anamalizia kwa kusema hivi. Yesu katika hotuba yake kule mlimani anashindilia kwa kusema hivi. Sasa inapaswa maisha yetu yaendane kweli na uhalisia wetu. Kama sisi ni wana wa Mungu, basi matendo yetu inabidi yawe ya kimungu, yanaendana kweli na logic nzima au mantiki nzima ya kimungu, sio kinyume. Yaani anasema imeandikwa kwamba msiwapende maadui zenu au wachukieni adui zenu. Yeye anasema hapana, fanyeni kinyume, jiongezeni, wapendeni maadui zenu, watakieni yaliyo mema, hasa watakie wabadilike, hasa watakie waongoke, Waweze kumrudia Mungu, waweze kurudia uhalisi walioko nao, yani wakuwa watoto wa Mungu. Sasa ukimchukia adui yako, ukiwapenda tu wale wanaokupenda, ukiwasalimia tu wale wanaokusalimia, wale wa nyumbani ukiwatii kwa sababu ni watu wa nyumbani na watu unawajua, marafiki, ukiendelea kuwasiliana kwa sababu unawajua na nini, alafu wale una wengine unawatenga, wanasema utakuwa tofauti na watu wa mataifa. Watu wa mataifa miaka ile ya Yesu walikuwa wanaojulikana maarufu kama wadhambi. Walikuwa wanatengwa, walikuwa wanaonekana ni watu wasiotii sheria za Mungu, kwa hiyo walikuwa ni wadhambi. Kwa hiyo ni kusema kwamba wewe kama unawapenda tu ndugu zako, rafiki zako, unawatendea mema tu ndugu zako, marafiki zako na kadhalika, na uwatendei wale wengine, hasa maadui zako, huna tofauti na wadhambi. Wewe ni mdhambi. Mwaliko wa Yesu ni kwamba jiongeze sasa, kwamba imesemwa mchukie adui yako, lakini mimi nakwambia mpende adui yako, kwa sababu kumpenda adui yako utakuwa unamfanya hata unamfikirisha adui yako, unamfanya afikirie, mbona huyu mtu nimemtendea ubaya na wala haonekani kuumia, haonekani kulipiza kisasi, haonekani kunitakia mabaya, ananitakia tu mema. Utamfikirisha hata adui yako aweze kuangalia jinsi gani atabadilika. Lakini ukijibu kwa ubaya, ni kama vile unamunga mkono adui yako kwamba alichokufanyia ni sawa, ndio maana umeumia. Umeumia na ndio maana umelipiza kisasi. Sijui kama umeshawahi kuona mtu anakutendea ubaya, sasa wewe ukijibu kwa ubaya umeonekana ni ishara kwamba umeumia, na inakuwa ni furaha kwake. Masadist wale, kuna wale masadist anakutendea ubaya, wewe ukiumia na ukianza kukasirika na kunini, ndo anafurahi, ndo anafurahi. Lakini ungeonekana kwamba unachukulia tu kawaida, mambo yanaenda tu kawaida, unamfikirisha hata aliyetenda baya, unamfikirisha hata aliyekutendea baya, aliyekusemea ubaya, unafanya anza kuwaza, mbona huyu mtu nimemtendea ubaya lakini ananijibu kwa wema. Inaweza ikawa ndio sababu ya huyu mtu kubadilika. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa sasa ile ambayo tumeona wiki iliyopita, ukawa ni chumvi, ukawa ni nuru, unamulika ili wenzako waweze kuona njia, na wanageuka au wanaacha njia ya uovu, wanamrudia Mungu, wanarudia ule uasili wa wana, ambayo ndio identity yetu, ndio utambulisho wetu. Mungu anatupenda wote bila kujali tumemkosea hatujamkosea, wema na wabaya, anawapenda wote. Ananyesha mvua kwa wote, kwa wema na wabaya, kama nijue ni wote, wema na wabaya. Kwa hiyo hachagui. Na sisi ambao ni watoto wa Mungu, kwa sababu kama nilivyosema, kwa ile mantiki ya kuwa tawi kwenye mzabibu, kwenye mti wa mzabibu, ile tawi, tunapokuwa tawi la huu mzabibu, maana sisi ni tawi, tuseme hivi, kwenye mzabibu ambao ni Mungu, tunapaswa kuwa kama yeye, yeye ambaye habagui. Akitenda jema ni kwa wote, akinyesha mvua ni kwa wote, jua ni kwa wote. Hivyo hivyo sisi kwa utambulisho tuliopokea kupitia kwa Yesu Kristo wa kuwa wana wa Mungu, tunapaswa kuiga pia yeye anavyofanya, kuwapenda watu bila mipaka, kuwapenda watu bila kubagua, kuwapenda watu sio kwa sababu ya wema tu waliotutendea, ila hata kama hajatutendea wema, kama atutendea ubaya, kumpenda tu kama jinsi alivyo, na zaidi kumtakia mema aweze kubadilika. Huo ndio upendo wa dhati, huo ndio upendo ambao Yesu Kristo alikuwa nao mpaka msalabani alipowasamehe wote, kwa sababu hawajui walikuwa wanalifanya, hata wale waliokuwa watesi wake aliwasamehe wote. Hiyo ndio inatakiwa tuige sisi kama Wakristo, sisi kama wafuasi wa Yesu Kristo, sisi kama wana wa Mungu, ili tufanane na uwana wa Mungu, tufananie hiyo hadhi ambayo tumepewa kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mwaliko ndio huo, jiongeze kwa chochote unachokifanya, unachokisema, jiongeze. Achana na kulipiza kisasi, achana na kutenda baya kwa mtu aliyekutendea ubaya. Jaribu kutenda lililo jema, labda inaweza kuwa ndio mwanzo wa huyo mtu kubadilika. Unaweza kuwa unafanya pia utume huo wa kumbadilisha mwenzako kwa chumvi, ama kwa pia mwanga kwa wenzako. Kwa hiyo akikuchukulia kitu kimoja usimdai, mpe na kingine vile vile. Mtu akiomba mkopeshe, usimkatalie mkopo. Usimkatalie mkopo. Kuna watu wengi ambao ni wachoyo, hawataki hata kukopesha wenzao, kuwasaidia wenzao waweze kufanya vizuri katika maisha yao, katika biashara zao kadhalika. Wanaogopa kuwakopesha kwa sababu labda watakuwa sawa na wao, watawazidi labda kibiashara na kadhalika. Tunaalikwa kutokuwa watu wa hivyo, sababu tukiwa hivyo tutakuwa wa dhambi. Naambiwa uwe mkarimu, kama Mungu alivyo mkarimu, anafanya yote mema kwa wote bila kubagua. Kwa hiyo mwaliko ndio huo ndugu zangu, kujiongeza katika yote tunayofanya, tunayoyasema na zaidi tunayoyawaza pia, tuweze Kwenda hatua moja mbali zaidi ya wale wengine wote ambao Mungu ametualika kuishi nao. Tunaalikwa daima kuwa daima hatua moja mbele, kuelewa zaidi, kufanya zaidi, kwa mantiki ya wema, sio ubaya, na katika kuwaza pia, kuwaza yaliyo mema, kuwaza yaliyo mema, kupambanua yaliyo mema, kutoa ushauri mzuri. Kwa hiyo unawaza pia hatua moja mbele zaidi. Ndugu zangu katika Kristo, mwaliko ndio huu, tujiongeze katika kila jambo lililo jema, tuweze kweli kuishi utambulisho wetu wa wana wa Mungu. Mungu awabariki sana.